Ripoti ya ukaguzi kutoka idara ya ujenzi imeeleza kuwa kuna hofu kwa wanafunzi kuendelea kusomea ndani ya madarasa katika baadhi ya shule za maeneo bunge ya Kimilili na Aldai kutokana na ujenzi wa kiholela. Ripoti hiyo inasema kuwa madarasa 10 kati ya 12 huko Kimilili yalijengwa kiholela, huku shule moja katika eneo bunge la Aldai ikisemekana kuwa haifai kutumika kwa shughuli za masomo. Brenda Wanga anaarifu.
Ukaguzi kuhusu miradi inayofadhiliwa na hazina maeneo bunge katika maeneo bunge hayo mawili ilianza mwaka uliopita baada ya wananchi katika maeneo hayo kulalamikia ujenzi shuleni. Matokeo ya ukaguzi huo yamethibitisha malalamizi ya wakaazi na kupigia darubini wanakandarasi na ujenzi wao wa kiholela. Kati ya shule 12 ambazo zilikaguliwa katika eneo bunge la Kimilili, Sango Baptist na Kamusinde RC pekee zilikuwa na majengo imara. Shule nyingine 10 zikiwemo Kamukuywa, Bituyu na Sianda, Shikendu na Mawanga DEB, Kimilili RC na DEB, Kamusinde na Kamaseile pamoja na Daraja Mungu zilikuwa na madarasa yaliyojengwa kiholela. Madarasa mawili katika shule ya Lutonyi na mengine matano katika shule ya Chesamisi yamedaiwa kuwa hayafai kabisa kwa shughuli za masomo. Ripoti imeeleza kuwa baadhi ya madarasa yalijengwa bila kuzingatia kanuni za ujenzi na hakukuwa na stakabadhi za kuonyesha jinsi majengo yalivyoidhinishwa. Katika maeneo mengine majengo mpya yalihitajika, lakini wanakandarasi waliamua tu kufanya ukarabati kwenye majengo ya zamani. Shule ya Buko RC ilihitaji ujenzi wa madarasa kwa kima cha shilingi milioni 12, lakini ukarabati ulifanywa kwa kima cha shilingi milioni 4.6. Kampuni ya kandarasi iliyofanya kazi hiyo ikitambulika kama Laughing Stock Engineering Limited. Kazi iliyofanywa katika shule hizo haikuwa na utaratibu, hakukuwa na usimamizi na bidhaa zilizotumika hazikukaguliwa. Imesalia kwamba madarasa yamepata nyufa ukutani na kwenye sakafu, huku pia paa zikivuja maji ya mvua. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.